La polisi linachunguza taarifa ya kifo cha Rajab Ali Mohamed. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 12, ni mkazi wa Ijava ambaye alikutwa akiwa amekufa kwa kujinyonga nyuma ya nyumba yao ya kuishi. Hili tukio limebainika leo asubuhi, mapema asubuhi kabisa, Machi 23, 2026 katika kitongoji cha Kaloleni, kata ya Itaragwe, wilaya ya Gairo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtoto huyu siku ya jana tarehe 22 mwezi huu wa 3 2026 alikemewa na wazazi wake pamoja na wenzake wawili kwa vitendo vibaya vya wizi wa mahindi haya mabichi. Kwa hiyo kile kitendo kilimjaza hasira. Walipokwenda kulala sasa wakafikiri labda amelala, lakini kumbe amezunguka nyuma ya nyumba akawa ametumia mkanda wa suruali ya kwake au kaptura yake ile akawa amejitundika kwenye nyuma ya nyumba, kwa maana ile mbao au ya paa ya nyumba yao, akawa amejitundika amekufa. Kwa hiyo sasa tunaona kiini ni zile hasira baada ya kuwa amegombezwa kufanya vile vitendo vya wizi ambavyo havipendezi kwenye jamii. Kwa hiyo tupende kutoa wito tu kwa watoto kusikiliza vema mafundisho ya wazazi, walimu na viongozi wa kijamii ili wakuwe katika maadili mazuri, ili kuepuka tabia au mwenendo mbaya wa kujichukulia sheria mkononi kwa hasira kiasi cha kujifanyia ukatili unaosababisha kupoteza maisha. Na nalisema hili kwa sababu tumekuwa na matukio ya aina hii sasa yanazidi kuwa mengi yanayohusisha watoto wenyewe kujichukulia sheria za kutaka kujinyonga baada ya kuwa wamekemewa na familia zao.